Jambo vijana.
Hatujambo mwalimu wa ufanisi. Shikamoo.
Marahaba, mko wazima? Mlikula supper? Mkashiba? Say hello. Hebu salimia tu Kenya, mwambie wa Kenya hello. Sema hi. Mwambie Kenya hi. Mwambie ni class gani?
3C.
Class gani?
3C.
Sema 3C.
3C.
3C, C means what?
Conquerors.
Conqueror. Sema conquerors.
Conquerors.
You know, a conqueror mtu wa ushindi.
Ushindi.
Sema mtu wa ushindi.
Mtu wa ushindi.
Sema 3C.
3C.
In Musingu School.
In Musingu School.
Sema Musingu School.
Musingu School.
Leo hii nataka tu niwakumbushe kuhusu jambo moja tu, kwa sababu unajua Musingu ni shule kubwa. Sema ni shule kubwa.
Shule kubwa.
Sema shule kubwa.
Shule kubwa.
Na katika shule kubwa hii, so lazima pia mafundisho yetu yaingie kwa TikTok. Sema TikTok.
TikTok.
Sema TikTok.
TikTok.
Sema TikTok.
TikTok.
Sema TikTok.
TikTok.
So katika TikTok ni mojawapo ya mitandao ambayo ni muhimu kabisa wakati wa ufundishaji wa mambo mengi kuhusu vijana, na hususan mbali na TikTok, mlipe mtandao mwingine ambao ni muhimu kabisa. Kuna YouTube, si ndio? Sema YouTube.
YouTube.
Nyingine ni gani? Instagram, sema Insta, ni Insta ama Insta?
Insta.
Instagram, si ndio?
Yeah.
Hii vitu hatujui bwana. Unajua kitambo sisi tulikuwa tunaandika vitu kwa makonge. Sema kwa makonge.
Kwa makonge.
Sasa barua tulikuwa tunaandika kwa
Kwa makonge.
Sema makonge.
Makonge.
Basi leo naomba nizungumzie wakati mnapokuwa shule kuhusu swala la uwajibikaji. Sema uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Wajua Biblia inazungumzia kuhusu jambo la uwajibikaji ambapo nataka niwakumbushe, na ningependa tu mmoja nifungulie kitabu cha Mithali ni 10:1. Naomba mwanakamera mwenzetu iwapo asonge karibu penye kuna angalau Biblia, alafu aweze kutuonyesha moja kwa moja penye inasomeka. Naona kuna mwenzangu hapo, usonge karibu at least utupate hiyo taswira kamili, ushushe kiasi tupate hayo maandishi. Ndugu, soma. Nani anayesoma hayo maandishi?
Ndiyo.
Jitambulishe kwa jina ni nani? Kwa sauti kaka.
Kwa majina ni Brighton Sunday.
Yaani hukula chakula? Oye, hakula supper? Alikula, si ndio? Alireba? Haya basi, soma kama mwenye alikula basi.
Kwa majina ni Brighton Sunday, mwanafunzi wa kidato cha tatu cha.
Yes. Yes. Tusome.
Proverbs chapter 10 verse 1.
Inasema?
A wise son brings joy to his father.
A wise son.
Brings joy to his father.
Repeat, a wise son brings joy to his father.
A wise son brings joy to his father.
Continue.
But a foolish son brings grief to his mother.
But a foolish son brings grief to his mother. Repeat.
But a foolish son brings grief to his mother.
I want us to read from a different scripture. There is one from the new, another one, the different version of the same. Yes. Yake nasema gani kakangu?
Proverbs chapter 10.
Yes.
Verse
1. It says,
verse 1. It says, a wise son makes glad father.
A wise son makes a glad father. Repeat.
A wise son makes a glad father.
But a foolish son is a sorrow to his mother.
But a foolish son do what? Does what?
Is a sorrow to
Is a sorrow to his mother. Imagine, you are a son, isn't it?
Yes.
Imagine jinsi ulivyo wapendwa. Unajua kwamba ukifaulu katika masomo, mwenye anafurahi sana ni baba, si ndio? Sema baba.
Baba.
Baba atasema, unajua huyu mtoto akili yake yote anatoa wapi? Kwangu na kwetu nyumbani, si ndio?
Naam.
Lakini ipatikana kwamba kwa mfano umeanguka mtihani, anasema hii ni akili yake wapi? Ya upande wa mama, upande wa mama, sio upande wa mama.
Upande wa mama.
Unajua chochote kizuri katika boma ni kwa baba. Chochote kizuri wa Kenya katika wa Kenya, chochote kizuri ambacho kinahusu mtoto kinalenga upande wa baba.
Na chochote kibaya katika mtoto kinalenga upande wa nini?
Mama.
Sema mama. Imagine jinsi ulivyo hivyo. Kwa mfano katika tabia yako, chochote kile ambacho unachokifanya, itabainika kwamba ukifanya mambo mabaya, basi anabeba mzigo ni mama. Sema mama.
Mama.
Na unajua mama anapobeba mzigo wa mambo mabaya, inamaanisha kwamba hali yake pia inakuwa hali ya wasiwasi. Ndio tumeona kwamba kina mama wamepigwa, wamefurushwa, wengine wametusiwa matusi mabaya. Hata wengine utakuta kwamba baba anasema kwamba unajua huyu mtoto alifuata tabia ya mjomba wako. Tabia ya nani?
Mjomba.
So imagine we can make a choice this evening to ensure that we make our family happy. Because when the father is happy, then the family is happy. But when the mother is sad, even the father is what? Is sad. Somebody is sad.
Is sad.
So we need to bring that responsibility and say, like, a son in this boma, when you go home, when you are in this school, ensure that you work hard. Say work hard.
Work hard.
And when you work hard, it's very important. So lastly, my last message about a wise son. So, we need to look at the difference of when somebody is wise and when somebody is not wise. When somebody is not wise, is a foolish, isn't it?
Yes.
So you have the consequences of somebody when is foolish. Say foolish.
Foolish.
Tumeona kwamba matunda ya kuwa na hekima unafanya baba kuwa na furaha, sivyo? Lakini matunda ya kuwa na upumbavu, mama anafanya nini? Anakosa furaha, si ndio? So tuangalie kuhusu madhara. Kwa hivyo ndugu wa Kenya, naomba tuangazie kuhusu jambo ambalo linahusu madhara ya kuwa na ujinga. Naomba tuelekee moja kwa moja kwa kitabu kimoja kitakatifu cha Hosea. Nifungulie kitabu cha Hosea, Hosea 4, Hosea 4. Kwa hivyo Wakenya popote mlipo, hata kama ukiwa katika sio tu Kenya pekee, sababu najua kwamba wengi wanatufuatilia barabara katika mataifa mengine kama Afrika, Uingereza, na hata ikiwezekana Uchina. Kwa hivyo fungua kitabu cha Biblia Hosea chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. Mwenye amepata tusomee. Hosea is in the Old Testament. Inapatikana takriban kule mwisho, almost mwisho. Yes sir. Kuna mmoja hapa ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Hari Misiko, niko katika kidato cha tatu cha katika shule ya msingi, katika shule cha
Shule ya Msingu, Musingu School, si ndio?
Yeah.
Tusomee Hosea 4:6.
Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed for lack of knowledge.
Be louder, be louder. You can move slightly closer that apate haya mambo vizuri. Be louder.
My people are destroyed for lack of knowledge.
My people have done what?
Destroyed for lack of
For lack of Yes.
Knowledge.
Because you have rejected knowledge.
Say, because you have rejected knowledge.
Because you have rejected knowledge.
Repeat like this. My people are destroyed because of lack of knowledge. Repeat.
My people are destroyed because of lack of knowledge.
Yes.
Because you have rejected knowledge.
Repeat. Because you have rejected knowledge.
Because you have rejected knowledge.
Yes.
I reject you from being a priest to me.
I reject you from being a priest. Repeat.
I reject you from being a priest.
Endelea, kuna kitu hapo chini.
And since you have forgotten the law of your God,
Repeat. And since
And since you have forgotten the law of your God,
what will happen?
I also will forget your children.
I will also reject your children. Repeat.
I will also reject your children.
Imagine, look at this scenario. Hawa watoto wengi hawana watoto kwa sasa. Nyinyi ni watoto wadogo na najua na vile nyinyi wanaume mnatembea na watoto wenyu katikati ya miguu, si ndio? So mnatembea na watoto katikati ya miguu. Sasa imagine hawa watoto ambao unatembea nao, ukienda kuoga unaoga nao, ukienda kula supper unakula nao. Sasa hivi umeketi unasoma, angalau umeketi hapa nao. Imagine wakati ukifika wakati ambapo sasa hawa watoto nafaa watoke nje, tayari washakataliwa. Imagine that scenario whereby they have been rejected. There's one bad thing like being rejected. Being rejected is one very worst thing that somebody should experience. Do you feel good when you're rejected?
No.
Imagine in your boma, in your home, your father has rejected you. And imagine here is God who is saying that if you refuse knowledge, I am going to reject you. And being rejected It starts even at school level. Because you have refused knowledge, number one, you have refused.